Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa Africa TV, tuko katika kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam, nyumbani kwake, nyumbani kwao alikofikia, na tunazungumzia mtihani baina yake na mama yake mlezi. Mama mlezi alionywa na mumewe kwamba aombe msamaha, amekosea, na Yusuf kaambiwa ile ni siri ya ndani na ni ya aibu, kwa hiyo aihifadhi, asizungumze nje. Lakini ilivuja na ikawa inazungumzwa vibaya nje. Wanawake wengine, wake wa waheshimiwa wengine, wanamlaumu huyu mke wa baba wa Yusuf wa kumlea, ambaye ndiye aliyemnunua sokoni kama mtumwa. Kwa nini kapenda mtumwa au kapenda kijana wa ndani wa kazi? Falamma sami'at bimakrihinna, huyu mama aliposikia vitimbi vya wanawake wenzake wanamsema vibaya, arsalati ilaihinna, aliwaalika, kawatumia mwaliko. Wa atadat lahunna muttakaa, akawaandalia vitu vya kutayarisha karamu ambavyo vinahitaji kutumia kisu. Kawawekea mahala pa kukaa vizuri kwenye ukumbi. Wa atat kulla wahidatin minhunna sikina, na kila mmoja akampa kazi ya kufanya inayohitaji kisu. Kwa mfano, kuna shughuli hapa tumewaalika watu lunch, kwa hiyo nyie tengenezeni juisi, nyie fanyeni kachumbari, nyie fanyeni hivi. Kwa hiyo kuna vitu vya kutaka kutumia kisu, kukata matunda, kukata vitunguu, kukata nyanya, kufanya nini. Kawapa vitu ambavyo watumie kisu. Tunaenda kupumzika inshallah, baadaye tutakuja kuendelea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tunajifunza mambo mengi, miongoni mwa hayo ni skills za watu walizonazo. Wengine ni wepesi wa kufikiri, halafu werevu wa kutetea hoja kwenye mambo yao hata kama ni ya batili. Huyu mama pamoja na kwamba kashtukiwa na mume wake, lakini bado nia yake, moyo wake unamsukuma kwenye jambo lile lile. Anasemwa vibaya na wenzake mjini, kusema ili jambo niliache linaniaibisha, hakuwa tayari. Akasema nitadumu nalo, lakini bado anatengeneza tu mbinu nyingine mbadala. Sasa akafanya hili jambo, kwanza anataka kufikisha ujumbe kwa wanaomsema, msiniseme vibaya. Pili, anataka kujitakasa kwamba sikustahiki lawama, niko sawa. Anataka jambo lake liendelee na watu wawazibe mdomo. Falamma sami'at bimakrihinna, aliposikia vitimbi vya wanawake wenzake, arsalat ilaihinna, aliwatumia mwaliko. Wa atadat lahunna muttakaa, akawaandalia mahala pa kukaa awape kazi za kufanya. Wa atat kulla wahidatin minhunna sikina, na kila mwanamke aliyemwalika alimpa kisu, akampa na kazi ya kutumia hicho kisu. Waqalat, wakati wale wanawake wamekaa kwenye eneo wanafanya kazi walizopewa, yule mwanamke wa mheshimiwa akasema kumwambia Yusuf, ukhruj alaihinna. Na inasemekana alimpamba siku hiyo, kampa mavazi ya kutokea safi kabisa, pamoja na uzuri wake wa kimaumbile wa kawaida, alimpamba kama yuko kwenye sikukuu, kama anaenda mahala muhimu. Kwa hiyo alipokwisha kumpamba akamwambia ukhruj alaihinna, pita hapo walipo wanawake, nenda kule. Yani eneo kama ni la ukumbi, lazima Yusufu apite hapo aende upande mwingine, na lazima wale wanawake waliokaa hapo watamuona. Kwa hiyo kamwagiza Yusuf, ukhruj alaihinna, pita hapo hapo walipo hao wanawake. Falamma raainahu, wale wanawake walipomuona Yusuf, akbarnahu, walimshangaa na kumtukuza sana, walimpa bei na thamani ya hali ya juu, wakamuona si mtu wa kawaida. Waqatana aidiyahunna, na kwa sababu ya kumwangalia sana walijikata vidole vyao. Maana mtu ana kazi mkononi anafanya, hisia yake yote iko kwa alichokiona Yusuf. Ile kazi yeye anafanya hali ya kuwa haangalii kisu kinapita wapi. Kwa hiyo mkono unafanya kazi, lakini sasa moyo umeshughulishwa na jambo jingine, anamuangalia Yusuf.
Kwa hiyo wanawake wote walimwangalia Yusuf kwa matamanio, wote walimpenda. Wakulna, na wakasema hasha lillahi, ni maneno ya sifa, kusifia kilichopo mbele yao. Hasha lillahi ma hadha bashara, huyu si binadamu wa kawaida. In hadha illa malakun karimun, huyu ni malaika mtukufu. Yani mtu ukipenda chongo utamwita kengeza, sio? Ana pengo, jino limeng'oka, utasema yule ana mwanya na upenda mwanya wake. Kwa hiyo na wao wamemuona binadamu wakasema huyu si binadamu wa kawaida, ni malaika mtukufu. Na hakuna mtu aliyemuona malaika. Na nikakwambia malaika mzuri kama hivyo kwani? Kwa hiyo ni sifa tu walizomsifu, huyu si binadamu wa kawaida, huyu hakuwa ila ni malaika mtukufu. Kwa hiyo kitendo kilichotokea hapa kikampa maneno ya kusema yule mwenye nyumba, mwanamke aliyewaalika, mama yake Yusufu wa kulea. Qalat, akasema huyu mwanamke, fadhalikunna alladhi lumtunnani fihi, hili ndo mlilokuwa mnanilaumia, munanisema sana huko nyinyi. Dakika moja tukapita hapa mmejikata vidole, angalieni damu zinatoka. Mi ndo ninaye hapa kutwa kucha, siku zinaenda, anauathiri moyo wangu, nampenda kweli. Dakika moja angalieni nyinyi, mmemuona sasa hivi tu, hamumjui, mmeshajikata vidole. Sasa mnanilaumia nini? Fadhalikunna alladhi lumtunnani fihi, hili lililotokea ndio ambalo munanilaumia mimi. Walaqad rawadtuhu an nafsi, na ni kweli nimemtamani bila mwenyewe kutaka, namtakamie yeye hataki, na ndilo linaloniuma. Fastasama, kila nikimtaka istasama, ananigomea, kajizuilia kijana huyu. Wala illam yafal ma amuruhu, akatoa msimamo mbele ya wanawake wenziwe. Wala illam yafal ma amuruhu, kama hatofanya ninachomuamrisha, maanake sio khiari. Lugha zote za ushawishi, kubembeleza, ishara zimepita, Yusufu hajatetereka bado. Sasa mama anatumia amri na nguvu, na anasema kwa kuwaahidi wanawake wenzake, wala illam yafal ma amuruhu, kama hatotekeleza ninachomuamrisha kijana huyu, la yusjananna, wallahi atafungwa jela, nitamuondoa hapa akakae jela huko, asiniumize moyo wangu. Wala yakuna minasaghirin, na atakuwa ni katika watu wadogo sana, atapoteza thamani yake, nitamtupilia mbali jela huko, asinisumbue. Qala, Yusuf kasikia yale maneno. Sasa haikuwa mechi ya mtu mmoja baina yake na yule mama yake mlezi. Wanawake wote pale waliomuona nao waliathirika kimapenzi katika nafsi zao, na wengine wakasema, basi wewe umeshindwa mbinu, mwanamke mzima umeshindwa mbinu ya kumshawishi kijana barobaro kama huyu. Kwa hiyo wengine nao wakawa na nia ya kujaribu karata zao, ngoja mie na mie njaribu, na mie njaribu. Walimlaumu mwenzao, lakini sasa na wengine kati yao, sio wote, wakaathirika. Wengine walikuwa ni watu walionyooka waheri, wakamshauri vizuri aachane na hilo swala, lakini wengine wakasema, hapa ni stahiki yako, hulaumiki, kijana kweli mzuri, ana ushawishi katika nafsi. Yusuf aliposikia maneno ya wanawake, na yeye akaomba dua kwa Mola wake. Qala, akasema Yusuf, rabbi sijnu ahabu ilayya mimma yad'unani ilayhi, Mola wangu, kwenda uko gerezani ni bora kwangu kuliko haya wanayoniitia. Wengine walikuwa wanamshawishi Yusuf, amwambia mkubalie mamako, utamuua, hili ni jambo la kawaida, mkubalie utulize moyo wake. Wengine wakajaribu wao wenyewe nao kujiingiza, wengine ndo wakawa wanatoa nasaha, achana nalo. Kwa alimradi likitokea jambo kwenye jamii huwa linawagawa watu, wengine wakawa katika positive sense na wengine kwenye negative sense. Kwa hiyo mkusanyiko ule ukaleta watu wenye fikra tofauti tofauti, lakini wale wenye fikra mbaya, Yusuf kawasikia maneno waliokuwa wanaongea na akamuomba Mola wake msaada. Qala, akasema Yusuf, rabbi sijnu ahabu ilayya mimma yad'unani ilayhi, Mola wangu, gereza ni bora zaidi kwangu kuliko hili wanaloniitia, wananipeleka kubaya sasa. Wa illa tasrifu anni kaidahunna, kama hutoniepusha na vitimbi vyao hawa wanawake, asbu ilaihinna, nitashindwa mie nivamia hayo mambo wanayoniitia. Wa akum minal jahilin, na nikifanya hivyo nitakuwa katika watu wajinga sana, nitapoteza utu wangu, heshima yangu, ucha Mungu wangu.
Kwa hiyo Mola wangu naomba unihifadhi. Kama kwenda jela kwangu mie ni bora zaidi kuliko kuwakubalia kufanya mambo machafu kama hayo. Fastajaba lahu rabbuhu, Mola wake akamuitikia dua yake. Fasarafa anhu kaidahunna, akamuepushia na vile vitimbi vyao, akamuweka mbali na vitimbi vyao. Innahu huwa samiul alim, hakika ya Allah ni mwenye kusikia dua za wanaomuomba na anajua dhamira zao. Kwa hiyo alikuwa na dhamira ya dhati Yusuf, na alikuwa anahitaji msaada, Mola wake akamsaidia kumuepusha na ushawishi wa kimatamanio. Thumma bada lahum, halafu ikawadhihirikia. Bada imedhihiri, lahum kwao, watu wa ile familia ya yule mheshimiwa babake, ikawadhihirikia kwamba sasa mambo yametibuka zaidi, hayawezi kudhibitika, hali si shwari, ushawishi umekuwa mkubwa, si nyumba moja tu, sasa ni wa nyumba nyingi. Huyu kaleta kimeseji, huyu kaleta zawadi, chakula hichi mpe Yusuf, fanya hivi. Ikaonekana sasa italeta fitna. Kama jambo lilikuwa kwa nyumba moja, sasa hata wenye wake wengine watasema, we kijana wako ananiharibia mke wangu, mbona mambo yanaenda hivi? Ikawadhihirikia wale watu kwa ujumla wao kwamba sasa hali imekuwa ni mbaya, kijana huyu amesababisha fitna katika hii kwenye jamii yetu hapa. Min ba'di ma ra'aul ayati, baada ya kuona ishara kadhaa mambo yanayojiri, wakafanya maamuzi la yasjununnahu hata hin, bora wamuweke jela kwa muda, si kwamba ana makosa, akakae tu mahabusu, awe nje ya jamii, asionane na watu. Kwa hiyo wakafanya hivyo, wakamuweke jela, si kwamba anakosa au ana kesi ya kuthibitishika mahakamani, yeye ndo alikuwa anajitahidi kukimbia hayo makosa. Lakini sasa jamii ikawa imefikia pahala iko tafrani, na sio kwenye nyumba moja tu, nyumba nyingi. Wakaamua bora wamuweke mahabusu kwa kuweka hali iwe shwari. Tunapumzika kidogo, tutakuja kutoa kwa ufupi tunachojifunza kwenye kipande hicho. Asalamu alaykum warahmatullah. Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tumerudi tena, tunatoa kidogo kwa muhtasari tunayojifunza hapa. Wakati mwingine hutokea mambo kama vile Allah alivyosema, tumepitia katika aya Suratul Baqara, asa an takrahu shay'a wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'a wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Huenda kuna jambo mkalichukia sana, Allah kawafikishia limewasibu, lakini huenda ikawa ni kheri yenu hilo jambo, na huenda ikawa kuna jambo mnalipenda sana, mnaling'ang'ania, mnalifukuzia, nyinyi wenyewe mnaliona zuri, lakini likawa ni shari yenu hilo jambo. Sasa mkipata maelekezo ya Allah muyakubali na muyafanyie kazi, kwa sababu wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndiye anayejua na nyinyi hamjui. Nyinyi mnaona kinyume nyume, mnaona la kheri ni shari, kumbe ndo kheri, na lile la shari mnaliona kuwa ni kheri, kumbe ndo shari. Kwa hiyo mkipata maagizo ya Allah, fanyeni hivi, acheni hili, mumsikilize Allah zaidi, kwa sababu yeye ndo anayejua, ninyi hamjui. Yusuf mwenyewe kaona kuna mambo mawili hapa yamemkabili mbele, atafungwa jela au afanye wanayotaka wanawake. Kwa sisi tungeona fahari kwamba unatakiwa na wanawake maarufu mjini, wenye kiki, mastaa, watukufu, ungeona ndo kheri, lakini hii ni shari. Kaona kuna mambo mawili mbele, kasema katika mawili haya jela ni bora zaidi kuliko wanalonitia. Kachagua kwenda jela na Mola wake akamkubalia dua yake, akamweka jela. Hakwenda jela kama mhalifu, lakini kenda jela na heshima yake. Jela kenda kama mwanadawa, katoa mawaidha, kawasilimisha watu, kawapa watu skill za maisha waliokuwa wanaishi kwa uhalifu, kafanya mazuri mengi jela, ijapokuwa jela si kwa hala kuzuri, lakini kwa angelikuweko nje angemfika mabaya zaidi kuliko baya lile ambalo limemweka jela. Na haya ni katika mambo muhimu ya kujifunza. Tuwe na uvumilivu yanavyotufika mambo. Mengine yanakufika huyapendi mabaya, lakini nyuma yake kuna kheri. Uwe makini kuangalia na utumie hiyo fursa ikikujia. Likikufika la shari, Ujitahidi uondokane nalo kwa kheri, upate faida badala ya hasara. Na ukikimbilia kwenye kheri uwe makini vile vile, kwenye kheri hiyo kutakuwa kuna uwezekano wa kukupeleka kwenye shari, uwe makini vile vile. Wallahu aalam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.